Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa.
Habari tunayopenda kukusogezea karibu na wewe ni kuhusiana na kuendelea tena kwa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu 2024-25 katika viwanja mbalimbali katika bara la Afrika, lakini macho ya watu wengi kutokea nchi ya Tanzania yatakuwa yakiutazama mchezo unaopigwa katika dimba la Julai 5, 1962, uwanja ulioko pale nchini Algeria, wenyeji wakiwa wanawakaribisha Dar Young African kutokea Tanzania, wenyeji wa mchezo wakiwa ni MC Alger, timu kutokea pale nchini Algeria. Mchezo ambao utapigwa leo tarehe 7 siku ya Jumamosi majira ya saa 4 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Na ikumbukwe mpaka hivi sasa Dar Young African ama unaweza kuita Yanga alikwisha kupoteza mchezo mmoja wa ligi ya mabingwa barani Afrika katika kundi A, akipoteza dhidi ya Al Hilal Omdurman, timu ya Florent Ibenge, lakini wapinzani wao MC Alger wao walitoa sare dhidi ya TP Mazembe kule Lubumbashi, na leo wapo katika uwanja wa nyumbani. Habari ambayo tunapenda kukujuza ni kuhusiana na kikosi cha kwanza cha kocha mkuu wa Dar Young African, mashine ya Kijerumani inayoitwa Sead Ramovic. Kocha mkuu ameweza kuanza na wachezaji hawa katika kikosi cha kwanza dhidi ya MC Alger, timu kutokea pale nchini Algeria. Golini ameanza Djigui Diarra, skin protector. Namba 2 Yao Kouassi Attohoula, wenye upenda kumuita jeshi wananchi. Namba 3 ni Nickson Kibabage. Namba 4 ni Dickson Job, the big blank defender. Namba 5 ni team captain Bakari Nondo Mwamnyeto. Namba 6 ni Duke Abuya, huku namba 7 akiwa Maxi Mpia Nzengeli na namba 8 akiwa Mudathir Yahya. Namba 9 akianza Kennedy Musonda. Namba 10 ni Clatous Chota Chama, wenyewe hupenda kumwita Mwamba wa Lusaka, huku namba 11 kocha akianza na Pacome Zouzoua, wenyewe hupenda kumwita Profesa wa boli. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha kocha mkuu wa Dar Young African Sead Ramovic. Nini mtazamo wako? Nini maoni yako kuhusiana na kikosi cha kwanza hiki ambacho ameanza nacho leo? Lakini pia tuambie mchezo huu wa leo utakuwa ukiutazama kutokea wapi, huku pia ukitakia dua njema klabu yako ya Dar Young African. Shuka hapo kutoa maoni na toa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.